Mambo vipi? Leo nakuletea orodha ya marais wa Afrika waliohodhi madaraka kwa muda mwingi zaidi. Teodoro Obiang Nguema Mbasogo. Huyu ni rais wa Guinea ya Ikweta ambaye anashikilia rekodi ya kuwa rais aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi barani Afrika. Utawala wake ulianza tarehe 3 Agosti mwaka 1979 baada ya kumpindua mjomba wake aliyefahamika kwa jina la Francisco Macias Nguema kupitia mapinduzi ya kijeshi. Ana umri wa miaka 83 na ameiongoza Guinea ya Ikweta kwa miaka 43. Paul Biya. Kiongozi huyu alikuwa kama mtumishi wa serikali wakati wa utawala wa rais wa kwanza Ahmadou Ahidjo. Alipokuwa waziri mkuu, alirithi urais mwaka 1982 baada ya Ahidjo kujiuzulu ghafla. Tangu wakati huo amekuwa akishinda uchaguzi na ana umri wa miaka 92 na bado ametangaza nia ya kugombea muhula wa 8 nchini Cameroon kupitia mtandao wake wa X. Denis Sassou Nguesso. Huyu amehudumu katika vipindi viwili tofauti kama rais wa Jamhuri ya Congo Brazzaville. Awamu ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1979 hadi 1992. Na hii ilikuwa ni baada ya kulazimishwa kufanya mabadiliko ya kidemokrasia mwaka 1991 baada ya vita ya wenyewe kwa wenyewe. Akarudi madarakani mwaka 1997 hadi sasa. Na hii ilikuwa ni baada ya kumpindua Rais Pascal Lissouba. Ana umri wa miaka 81, katawala Congo Brazzaville kwa miaka 40. Yoweri Kaguta Museveni ameongoza Uganda tangu tarehe 26 Januari mwaka 1986. Kwa hiyo ametawala kwa miaka 39 madarakani. Alianza kama kiongozi wa kundi la upinzani la National Resistance Army NRA ambalo lilifanikisha mapinduzi ya kijeshi mwaka 1986. Isaias Afwerki. Baada ya kushinda vita, Eritrea ilipata uhuru wake rasmi mwaka 1993 na Rais Afwerki akawa wa kwanza na wa pekee hadi leo. Ni sawa na miaka 32 madarakani. People's Front for Democracy and Justice PFDJ ndio chama pekee kinachoruhusiwa nchini humo. Umoja wa Mataifa na mashirika ya haki za kibinadamu yamekuwa yakilitaja taifa hilo kama ni taifa kandamizi duniani. Rais ana umri wa miaka 79. Paul Kagame ni mmoja wa rais aliyetawala kwa muda mrefu zaidi taifa la Rwanda, akiwa madarakani kwa miaka 25 tangu tarehe 22 Aprili mwaka 2000 baada ya vita ya kimbari. Alihudumu kama makamu wa rais na waziri wa ulinzi kabla ya kuwa rais wa mpito mwaka 2000 alipomrithi Pasteur Bizimungu aliyejiuzulu. Tangu hapo amekuwa akishinda uchaguzi na ana umri wa miaka 67. Ismail Omar Guelleh amekuwa madarakani tangu tarehe 8 mwezi Mei mwaka 1999 na anaendelea kutawala hadi sasa. Aliingia madarakani kwa kumrithi mjomba wake Hassan Guled Aptidon aliyekuwa rais wa kwanza wa taifa la Djibouti.
Baada ya uhuru kutoka kwa Ufaransa na ana umri wa miaka 77 na ameendelea kutawala taifa la Djibouti hadi leo. Faure Gnassingbé. Huyu alikuwa ni rais wa Togo Gnassingbé Eyadema aliyekuwa madarakani kwa miaka 38 hadi alipofariki mwaka 2005. Baada ya kifo cha baba yake alichukua madaraka kwa mabadiliko ya katiba na mchakato wa haraka wa uteuzi, jambo lililozua mzozo wa kisiasa na maandamano makubwa zaidi nchini humo. Ana umri wa miaka 59 na ametawala taifa hilo kwa miaka 20. Ni yupi kati ya hawa aliyetawala kwa muda mrefu zaidi? Na pengine unamjua, niwekee hapo kwenye comment.